Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Kwanza heshima yako.
Nashukuru sana.
Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Bwana Ali Yahya au kwa jina maarufu Kirosa.
Ni shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Mnyama. Jana tumeona mmeweza kutoa sare mnyama.
Sawa sawa. Pale hamna baya. Timu sio mbaya, timu nzuri. Unaona bwana? Vitu vya kawaida, kuna vitu kushinda, sare na kufungwa, vitu hivyo vipo. Kila Messi juzi wamefungwa na timu ndogo. Si ajabu. Ni mambo ya sports, ndio mambo ya mpira. Hauna guarantee mpira. Unaona? Mpira kama sana kamari. Unaona bwana? Mimi kwangu sina shida. Mradi tu wakae viongozi, wakae waache swala hili tupange mengine. Tuangalie mengine.
Kwa jinsi wewe unavyoitazama timu yako, changamoto iko kwenye eneo lipi changamoto?
Changamoto timu yangu umaliziaji tu mbele tu kule hamna. Basi ni hilo tu.
Sawa, tumeona jana kipindi cha pili mpira mliutafuta kwa tochi wana Simba.
Ndio nilivyokuambia mpira kuna mahali unakwama, game ikataa imekataa. Hata ufanyeje? Nimekutolea mfano lakini Messi juzi umeona mwenyewe timu kubwa kimeshindana na timu watu wadogo. Ndio ujue mpira mgumu, mpira sio masiala. Mpira si kama kitu cha kuona cha kawaida. Mpira ni mpira, mpira wa matokeo. Kama nilivyokuambia kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna nini vile vile kitu vipo. Sasa Messi leo kufungwa na nini na timu ni kitu sio cha kuja mpira, kitu cha kawaida.
Kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba kocha Mgunda sabu anazozifanya hazimpatii matokeo.
Hata angefanya sababu aina yote, kufungwa alikuwa haja kufungwa alikuwepo tu. Haina sababu yote angefanya sababu. Kufungwa kupo, ndio kama nilivyokuambia. Hata juzi wangefanya Messi sababu, wangefungwa tu. Haina mjadala. Kama nilivyokuambia mpira kuna matatu tu hivyo vipo lazima vitokee.
Kwa wana Simba sasa hivi mmekubali Yanga waweze kukaa kileleni.
Sio mpira wako vizuri Yanga inaonekana. Vitu vipo vinaonekana. Wabadi Simba hivi kama nakwambia mpira kama mpira ni mpira mgumu, wanasema ina maamuzi magumu. Hata Yanga sio kwa jambo katikati anaweza kapoteza. Una maamuzi magumu mpira. Unaona?
Sawa, tumeweza kushuhudia mechi nyingi za away wana Simba nyie mnapata matokeo kwa shida. Mchezo wa kwanza na Prison mmepata matokeo katika dakika za mwisho. Jana mmepata sare. Wanasema Simba ikiwa ugenini hamfanyi vizuri, shida nini wana Simba?
Hamna shida. Ni kama vitu vya kawaida kana rudia pale pale. Ni vitu vya kawaida. Unaona? Ni vitu vya kawaida hivyo. Unaona bwana? Si
Sasa nini kifanyike ili muweze kupata matokeo mazuri?
haina tatizo kwamba tuangalie usajili wa dirisha dogo. Dirisha dogo inaweza kafanya vizuri. Sasa kuna mapungufu madogo tu pale.
Yaweke wazi sasa mapungufu hata viongozi ambao wanakutazama wa Simba ili waweze kuyafanyia kazi.
Wale viongozi wa Simba tunasema tu kwamba wakae wajipange. Watayarishe mapengo yanaelewa, wakae na kocha Mgunda, aidha Mgunda asaidiwe kocha mwingine kupewa, nani wasaidiane mawazo. Unaona? Na viongozi wakae pamoja wajadili swala hili dogo tu, swala dirisha dogo, akimaliza tatizo. Mbona mechi za kimataifa inafanya vizuri kwa nini? Unaona? Mbona mechi za kimataifa ndio huyo Mgunda ndio alopeleka mpaka tumefika hapa. Huyo Yanga alikuwa nani? Katolewa kuna nani? Kaingia makundi kwa nini? Na timu nzuri ilikuwa. Ndio ujue kwamba mpira una maamuzi magumu. Yanga wako vizuri. Lakini Yanga leo asha kombe la wakili la nani? Simba leo anaendelea ubingwa. Angalia sasa mpira unapokuwa ndani. Ndio ukiongelea mpira una maamuzi magumu ndio kama hayo.
Sawa, neno la mwisho kwa washabiki wa Simba au kwa wadau wote ambao wanakutazama saizi.
Mimi naambia tu kwamba tushikamane kama kawaida, tuzidi kuwapa moyo viongozi na kocha wetu Bwana Mgunda. Kwa sababu hatuoni tatizo, makosa ni hapa binadamu aina yote. Na kama Mgunda ni kwamba sisi raundi ya kwanza ile ile tungeondoka. Na wachezaji ndio wale wale.
Hamna mapungufu aina yote. Ni upungufu kama nilivyosema tu, uongozi ukae, uangalie mapungufu, waongeze yale mapungufu, wazibe mapengo yale. Basi biashara imekwisha.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.